Wagwan, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vyedi kabisa. Niite Mr. Update, mtu ambaye nakujuzaga zile mastori ambazo zinakuwa zina make headline kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa tunafahamu kwamba mwanakaka anayejulikana kwa jina la Juma Jux hatukumuona akiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu kidogo, na ukiangalia sasa hivi tuko katika mwezi wa pili, mwezi wa mapenzi, na sijafahamu kwako wewe utakuwa penzi lako unalielekezea wapi. Kuna wale ambao mapenzi yao wanayaelekezea kwa wazazi, lakini kuna wale wana mapenzi yao wanaelekezea kwa watoto wao, lakini kuna wale ambao mapenzi yao ndani ya msimu huu wanayaelekezea kwa mabebi zao ama wenza wao and stuff like that. Sasa kupitia ukurasa wa Juma Jux, msanii wa muziki wa kizazi kipya huyu, na anafanya vizuri sana katika muziki wake wa R&B, Jux ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha mikono yake, then picha hiyo ikaonesha miguu ya mwanadada. Tena hiyo miguu ya mwanadada ilikuwa imeweza kunyooshwa vizuri, imeweza kuikalia mapaja ya Juma Jux. Na ukitazama hii picha vizuri utafahamu kwamba huyu ni Jux mwenyewe, kwa sababu kuna tatuu ambayo ipo kwenye mikono yake yote miwili, na tunafahamu kwamba hizi ni tatuu ambazo msanii Juma Jux anazo. Lakini pia hata gari ambayo wameweza kupigia picha hii ni gari ambayo anamiliki sasa hivi Jux, aina ya Benzi. Sasa Jux baada ya kuiposti hiyo picha aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: I love you, afu akaweka kiemoji cha kopa, akaandika tarehe 4 Februari 2022. Hicho ndio kitu ambacho Jux aliweza kuandika. Ni caption ambayo Jux aliweza kuambatanisha baada ya kuposti hiyo picha ambayo inamuonesha akiwa na huyo baby mama wake wa hivi sasa, kwa sababu kwa pozi kama hizi huwezi ukatuambia kwamba huyu ni rafiki yake ama ni dada yake ama ni mshikaji. Huyu atakuwa ni mpenzi tu kwa namna moja ama nyingine. Sasa Jux aliweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti hiyo picha then akaambatanisha na huo ujumbe ambao niliweza kukusomea hapo awali. Sasa una lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao Juma Jux ameweza kutokea kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na hii picha ambayo Jux ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram? Tunafahamu kwamba Jux kuna mwanadada ambaye alikuwa anahusishwa kutoka naye kimahusiano, lakini bado yeye mwenyewe hajaweza kuthibitisha hili ambalo tunaweza kulifahamu au tuliweza kulisikia kutoka kwa watu mbalimbali ama kwa baadhi ya watu. Sasa Jux aliweza kuiposti hiyo picha then akaambatanisha na huo ujumbe. Baada tujafahamu jina lake ni nani, kwa sababu yeye mwenyewe hajamtagi wala hajataka kulimention jina lake hapo kwenye hiyo caption, lakini alisema kwamba tunakupenda, then akaweka kiemoji cha kopa, tena kopa jekundu, kopa ambalo linaashiria malovilove, maravidavi, kopa ambalo linaashiria upendo wa dhati kabisa, kopa ambalo linaashiria yale mahaba ya ndani tena yenye thamani kubwa kuliko mahaba yote. Then akaandika tarehe 4 Februari 2022. Sasa tufahamu hii tarehe 4 ya Februari 2022 ndio itakuwa siku ambayo anaweza akatufahamisha ama akatuonesha sura ya huyu mpenzi wake mpya ambaye anaye hivi sasa. Na kama unavyoona Jux anaonekana kwamba ana enjoy sana kwa penzi ambalo analo kwa hivi sasa, kwa sababu sio kwa picha hii na sio kwa pozi hizi ambazo wamekuwa wakipiga. Na hii picha kwa jinsi ninavyoitazama hapa, ninaweza nikasema kwamba hii picha imepigwa na huyu mwanadada na sio Juma Jux, kwa sababu jinsi ya miguu ambayo ilivyokaa na jinsi ambavyo Juma amekaa, unaweza ukajua kabisa hapa aliyepiga hii picha ni nani, then utajua kwamba ni nani ameposti. Huenda bidada ndo alipiga kutumia simu yake then akamtumia Juma, kwa sababu kuna simu nyingine ambayo tunaiona kwa pembeni kwenye gari hii ambayo wameweza kupigia picha. Sasa sijafahamu ni simu ya Jux au ni simu ya shemeji yetu mpya in town. Sasa tusubirie tu ifikapo tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2022, Jux atatuambia kitu gani ama atatoa neno gani ama nini ambacho kitaweza kutokea. Sasa baada ya Jux kuweza kupost hiyo picha, nikaona baadhi ya wanazengo ambao waga hawaishiwi maneno, tunasemaga hivyo, walipita kwenye ukurasa wa Jux na kutoa komenti zao juu ya picha hii ambayo Jux aliweza kushare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mtu wa kwanza alikuwa ni DJ Choka, aliandika wakubwa wanafaidi sana, akamaliza hivyo. Lakini pia nilimuona huyu anaitwa Chris Mziwanda, naye alipita pale akaandika kwamba drop it my brought here. Sasa sijafahamu nini ambacho amemaanisha.
Lakini pia nikamwona huyu mwingine anaitwa Prince Saha Rahma anasema kesho ukiamka tushampata huyo kiumbe mwili mzima. Oya wanangu, tuingie kazini, hii miguu ni ya nani? Huyu ni Rahma anataka aingie kazini na aanze kumtafuta huyu mwanadada. Kwa hiyo kuna watu wake ambao wengine ama washikaji zake amewaambia hivi, oya wanangu, tuingie kazini, hii miguu ni ya nani? Kwa hiyo anatafutwa huyu mwenye hii miguu. Kwa hiyo muda wote, saa yoyote watu wameingia kazini, tunaweza tukafahamu ambacho kinachoendelea na huyu mwanadada ni nani. Na kuna huyu mwingine anaitwa Mkali Kuntu anasema amkeni, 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 Juma kapenda tena bwana, alafu akaweka vimoji vya makopa kopa. We msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani juu ya picha ya Juma Jux na una comment gani juu ya ile penzi jipya ambalo Jux ameweza kuliingia kwa hivi sasa? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Hii ilikuwa ni update, tunajuzana zile habari za moto moto ziko on fire. Ni Vida Mswazi on the MRC, kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya haraka kunifollow ili mradi kuzipata zile updates zote kali na za moto moto. Good day.